Wamelala yo.
Wanasema washikiki, hawazuiliki wala hawakamatiki.
Ah, mara sisi tunawashika, tunawakalisha na tunawapita.
Doki, umeshiriki matamasha mengi ya Yanga. Hili tamasha mpaka sasa hivi ulivyoona, tofauti ya tamasha hili na msimu wa mwaka jana, unahisi ni kitu gani kimeongezeka ama kitu gani kimepungua?
Sijafahamu kwa sababu bado sijaona. Nikiangalia, nikiingia ndani nikiangalia performance, then nitajua kitu gani kimepungua. For right now sifahamu chochote.
Lakini kwa upande wa nje, labda shamra shamra za mashabiki kuingia uwanjani.
Shamra shamra ndio. Hebu. Amsha amsha. Amsha amsha ndio.
Umejipanga kuja kumwangalia burudani ya nani? Najua tuna wachezaji wengi wapya. Yupi Doki ambaye leo anataka akae kwa kutulia amtizame vizuri kabisa?
Mimi nataka kumuona tu Byron Morrison anarudije. That's all.
Unatamani kuona Super Band.
Yeah, nataka kumuona tu just Morrison anarudije tena kwenye ile taswira, kwenye macho ya wananchi walivyokuwa wanamchukia vile. Na leo je, Mare watampokeaje? Ndio hicho kitu tunachotaka kukiona.
Kwa naamini Morrison leo atakuja kuadhirishia wananchi kwamba naombeni msamaha na mnipokee.
It's not about kuomba msamaha, hajatukosea sisi. Sisi tunamkaribisha, tukaribu na yeye asema asante.
Lakini kuna watu wanahisi wako huko wanatamani kuona tamasha lenu likibuma. Una nini la kuambia?
Sasa hao si wanga ndo kazi yao. Unajua mwanga anaga jema. Mwanga hata umsaidie kwa mtoto wake, hata yeye mwenyewe bado anakuchukia. So we don't mind him. We don't care about him.
Wanasema tamasha la Yanga haliwezi kunoga bila Haji Sunday Manara.
Who say so? What? Repeat again.
Zimepooza.
Wanasema tamasha la Yanga haliwezi kunoga bila ya Haji Sunday Manara. Doki, una nini la kuambia?
Kwani huyo ndo anayecheza pale?
Yale mambo ya kuamsha amsha.
Huyo ndo anayecheza uwanjani? Huyo ndo mwenye Yanga, sisi Yanga.
Haji Manara sio Yanga.
Ah, sio Yanga of course. Kwani Yanga yule? Yule sio yeye anafanya kazi.
Ni mwanachama, anao kadi ya wanachama. Na memba hadi kadi ya wanachama.
Ah, bwana mimi najua yule, mimi namjua yule upande wa kule, simzungumzie alompa kadi. Yaani bila yeye eti nini? Who say so? Ah, watu wamekujaje hapa? Sisi tumekuja kuangalia klabu yetu, tumekuja kuangalia timu yetu, usajili wetu. Hatujakuja kumwangalia huyo mnayemsema eti bila yeye haikui. Who say so? Eh. Stop man.
Bwana Doki, umependeza sana jezi yako.
Umeniuzi.
Kuna watu jezi mpaka sasa hivi hawana, una nini la kuambia?
Ah, sasa hao nao wako vipi? Wewe mwananchi gani mpaka sasa hivi una jezi mpaka? Wewe mwananchi gani una jezi mpaka sasa hivi? Lakini pia
Imekufurahisha kwa kuna watu hawana jezi.
ah, no. It's not about imenifurahisha ila nawashangaa. Why wewe kama ni mwananchi una jezi mpaka sasa hivi? Okay, una jezi ya new one hata ya kitambo.
Na kitambo sina mdhamini ambao wao sio wa kwao.
Nini?
Jezi yao ya zamani ina mdhamini ambao wao sio wa kwao na wao hawamtaki.
Ah, kumbe ulikuwa unasema. Mimi nilikuwa sijajua. Unazungumzia wale?
Wale Simba.
Wewe sema Simba tu. Please don't mention their name. Why you disturb mimi akili yangu? Don't disturb my mind, my brain.
Simba bwana hawana jezi bwana.
Hawana jezi imekwama bandarini, hawana pesa kugomboa.
Kwa hiyo basi nyinyi mmechangia maana kiingilio 10,000 ujue hapo.
Tajiri wao aende akauze choroko kule na mbaazi akagomboe huko mo.
Ndio kiingilio ujue 10,000 tamasha la Yanga.
Yeah, of course.
Matamasha mengine naona kiingilio 5,000, wengine 3,000.
Yeah, kwa maana yani we are next level. Yaani tushapanda, sio Yanga wale tena njaa njaa. Kwa maana hiyo club iko vizuri mpaka wananchi tuko poa, tuko vizuri.
Uwanja mtaujaza, uwanja mtaujaza.
Nini?
Uwanja mtaujaza kwa kiingilio hicho.
Of course, kwa nini?
Eh?
Si utaona?
Eh?
Sio shida zetu hizo. Uwanja tunaujaza, sio shida zetu.
Vipi kauli mbiu yenu ya sasa hivi beauty beauty? Mbona kama nyepesi sana?
Kuna watu wanasema imekaa kama kina Doki na watu wanatakiwa kuisema.
Beauty beauty mbona nyepesi sana?
Beauty beauty kidogo kina Doki ndio inapendeza.
Ah, hiyo sijui mwenyewe aliyetunga hiyo aliwaza nini? I don't care.
Nzuri mbaya, nzuri mbaya.
No, I don't want to mention that. I don't want to mention that. Hiyo iwache kama ilivyo, beauty beauty iache kama ilivyo. Mimi siwezi kuizungumzia.
Lakini akisema mwanamke inapendeza sana.
I don't know, but even I can see the beauty beauty.
Ndio. Bwana nashukuru kwa ujumbe mzuri, hawashikiki hawakamatiki na umewajibu.
Yes, nimewajibu. And then nimewaambia
Wamelala yo. Bwana.
hawana wachezaji, hawana timu, hawana pesa. Yaani hawajielewelewi.
Hawana jezi.
Ah, yani hey you guys, Barbara. Barbara amtafutie job nyingine afanye.
Kwa ina maana mpira umemshinda.
Mimi kwa sasa sielewi CEO unakaaje pale mpaka leo hamna jezi. What are you doing?
Wana bilioni 26.
Ah, bilioni 26 za maneno mare zingekuwa za ukweli zingeenda kugomboa jezi bandarini pale majora yao, sio jezi tena. Tena hapa nawapandisha. Wangeenda kugomboa pale vijora vyao vile kama wanabii hizo wanazosema. Kwa nini mzigo hautoki?
Wanataka kutoa jezi quality, jezi zinatoka Ulaya, sio za Yanga zinatoka China.
Mbona hizi zimewahi wewe?
Si China anasema.
Wewe ngoja nikuambie. Kwanza ngoja nikuambie kitu kimoja kama hujui. Kitu chochote, vitu vingi, asilimia nyingi duniani Watengenezaji ni Wachina. Wachina ndio wana industry zote. Ila Wachina hao ukiwapa order, kuna order ambayo unatoa order, wana press order inakwenda Marekani, inakwenda Uingereza, kuna order ya kuja Afrika, South Africa, nchi gani nchi gani. Lakini wewe kutokana na pesa zako ukiweka order huko huko China kwamba nataka order ya level ya quality ya jezi unapewa. Ndio about this one. Mchina huwezi kumwepa hata siku zote. Kama ni hivyo basi wasije kuchezea kwenye uwanja, wamechezea wamejenga wa China. Mchina huwezi kumkwepa baadaye. Mchina kama maji. Everywhere unamkuta.
Kwa wanadanganywa kule.
Ah, wanadanganywa watu wapi bwana, viwanda viko China. Wasidanganye hapa Ulaya wanatengeneza jezi ya nini? Ya za Simba. Alafu zavunja bei.